Kwa kile kilichoonekana kuwa ni hotuba ya kufunga mwaka 2024, rais mdogo zaidi barani Afrika mwenye umri wa miaka 36, Captain Ibrahim Traore kutoka nchini Burkina Faso hivi karibuni amesema kuwa mwaka mpya wa 2025 taifa lake halitaendeshwa kwa msaada wa nchi za kigeni, huku akisisitiza kuwa utakuwa ni mwaka wa kupata uhuru kamili au kifo. Kiongozi huyo kijana alisema kuwa mwaka 2025 maadui wasitegemee kuona taifa lake likiwaangukia chini ya miguu yao kuomba msaada, ingawa hakuwataja maadui hao kwa majina rasmi. Traore alisema, "Tumekuwa wahanga kwa sababu utajiri tulionao ambao mabeberu wanataka kuuchukua kwa gharama zozote zile na kuendelea kutuweka kwenye utumwa. Hatutakubali, tunaenda kulinda mali zetu. Burkina Faso haitokata tamaa. Burkina Faso haitasalimu amri. Burkina Faso itapambana nao. Tunajivunia kupambana kama wanajeshi vitani na kurudisha utu wa watu wetu, na tutaendelea kufanya hivyo. Wale wenye ndoto ya kuona Burkina Faso ikiwa chini ya magoti yao ikihangaika kutafuta pumzi, wanapaswa kujua kuwa wameshindwa, kwa sababu wale waliohatarisha maisha jana wametufundisha kuendelea kupambana hadi tutakapopata uhuru wetu kamili. Mungu aufanye mwaka 2025 kuwa mwaka wetu wa ushindi wa mwisho dhidi ya adui yetu. Asanteni nyote, ardhi au kifo, tutashinda, alisema Kapteni Ibrahim Traore, rais wa mpito wa Burkina Faso, Novemba 10, 2024. Wachambuzi wanasema kuwa mwaka 2025 huenda bara la Afrika likashuhudia kutangazwa kwa uhuru wa awamu ya pili ya taifa hilo la Afrika Magharibi baada ya ule wa kwanza ambao waliupata kutoka kwa Ufaransa kwenye miaka 1960. Hivi karibuni imeshuhudiwa kiongozi huyo akizindua miradi mikubwa ya kimkakati kama viwanda viwili vya usindikaji wa nyanya, viwanda vya kuchakata dhahabu ghafi ili kuzuia usafirishaji wa madini kwenda nje, ingawa ni pamoja na kuyafutia makampuni ya nje leseni ya kuchimba madini, akidai kuwa yapo kwa ajili ya kupora rasilimali za wananchi wa Burkina Faso. Kipi kinakujia akilini unapofikiria kuhusu Ibrahim Traore? Huyu anasema kinachonijia ni Magufuli mwamba kama Traore. Huyu anasema maisha ni kama sakramenti, vile Mungu itakavyokutuma kwenda kukomunika ndivyo Mungu anazidi kukupa nguvu za kupambana. Keep it up Mr. Traore. Huyu anasema kiongozi. Huyu anasema Ibra, mwendo ni huo huo safi. Huyu anasema Africa Unite 2050 Faso kama China tu inshallah. Huyu anasema IBU Kadabra kaza mwana. Okay. Huyu anasema anaamini katika utawala wa kijeshi, hawa wanasiasa porojo mingi. Huyu anasema I can see Magufuli ni another part of Africa. Huyu anasema sisi mabeberu tumeingiaje kwenye hotuba yake huyu dogo? Okay, huyu anasema Magufuli who is born in Burkina Faso. Yameandika hivyo, anasema madini yangu Tanzanite yanatosha kuilisha Tanzania yote na bila kukopa, sababu hakuna nchi yoyote yenye hayo madini zaidi ya Tanzania yenyewe. Tungevuna pesa kutoka pande zote za dunia kwa sababu ni bidhaa adimu duniani, lakini da uongozi sasa wa Tanzania. Asante mwenda zake, akili iliamka baada ya ujio wako katika serikali ya Tanzania. Ukiwa nasema hapo sasa angekuwepo Gaddafi na Magufuli, du Afrika tulikuwa tunajikomboa haraka sana. Huyu anasema kinachonijia akilini ni Magufuli mwamba kama Traore. Huyu anasema maisha ni okay. Sawa. Kwa hiyo ndo hivyo, watu wengi wamecomment hapo na kuzungumza, lakini huyu hapa anasema sio ajabu ukiguswa na yale yanayoendelea kwenye maisha ya wananchi unaowaongoza, lazima usimame nao, haijalishi utaonekanaje kwa wasio kuunga mkono. Hiki anachokisimamia Kapteni Traore ni maono ya wanajumuiya wa Afrika. Hata iweje, kamwe hatuwezi kukosa kiongozi wa aina hii, mmoja kati ya 54 waliopo ndani ya bara letu. Usishangae kuona watu wakimpa majina ya kumkejeli na kumbagaza Sio kosa lao, maana wao hawaamini kuwa Afrika kuna kiongozi muongoza njia. Mimi binafsi naamini bado uhuru wa Afrika haujakamilika, hususan kwenye nyanja ya kiuchumi. Hatuna uhuru wa matumizi wa rasilimali zetu. Yamezungumza hivyo. Huyu anasema Captain Ibrahim Traore, here we go. Huyu anasema bravo. Huyu anasema asili itamlinda dhidi ya udhalimu, Afrika huru. Huyu anasema namkubali huyu jamaa kinoma. Huyu anasema namuona Magufuli kafufukia Burkina Faso. Huyu anasema kiongozi shupavu anayeona mbali sana. Afrika tukiwa wazalendo na tukaungana tunafika mbali sana. Ukoloni unaendelea kutuumiza mpaka leo, lazima tukane wote kwa pamoja. Huyu anasema anahitaji backup kubwa hasa kutoka taifa la Urusi, vinginevyo haitokuwa rahisi, watamzingua kirahisi sana. Viongozi wetu wa Kiafrika wanapotaka kufanya mapinduzi ya kweli wanasahau kutafuta backup ya taifa kubwa kama Urusi kwa makubaliano sahihi. Ulinzi alionao si rahisi kumweka salama, anahitaji ulinzi wa electronics, wa kiintelijensia wa nje ya nchi yako. Okay. Huyu anasema kinachonijia kichwani ni ipo siku atapewa jina kama dikteta na kuuawa kama Gaddafi. Okay, huyu anasema da, too late. Huyu anasema the true man of the people. Huyu anasema gari anayotembelea sasa. Huyu anasema huenda huyo jamaa ni mtoto wa Magufuli alizaa nje ya nchi. Huenda Magufuli alizaa watoto kama hawa wawili tu, John na Ibrahim. Wanasema Magufuli, wanasema hili la kuwapokonya leseni makampuni ya kuchimba madini hata mwamba wangu ilimshinda. Aise, Ibrahim Traore ni noma. Kuna wakati huwa natamani JPM angelikuwa hai, alafu mmoja kati yao amwalike mwenzie nchini mwake, wakae watete kidogo. Wanasema hizo ni tabia za madikteta wengi na mwisho wao ni aibu. Tawala kwa kuwanufaisha wananchi, sio kakundi kadogo ndio kanufaike na jasho la walio wengi. Wanasema Magufuli, wanasema mwamba kamili, Mungu amuongoze siku zote. Wanasema president in Africa, wanasema Mungu amsaidie. Wanasema nchi yake asilimia 75 inatawaliwa na waasi, awatoe kwanza hao waasi, amiliki ardhi nzima ya Burkina Faso. Wanasema Thomas Sankara aliwahi kusema you will kill a single Thomas Sankara but millions of Sankara will be born. Sasa naanza kuwaona hawa mamilioni aliyosema. Wanasema he must think about the world market. Gaddafi plan was established in internal Africa market out of the world market in order to assure full independence, make Africa unite. Wanasema good. Kwa hiyo ndio hivyo. Huyu anasema Afrika ikipata marais watano kama huyu bara zima litabadilika. Kwa hiyo ndio hivyo. Yeye amesema mnaosubiri 2025 Burkina Faso iwe chini ya miguu yenu kuomba msaada, tambueni imeshindwa. Amezungumza kapteni huyo katika hotuba yake ambayo wengi hasa wa Afrika ukipita kwenye comment wameifurahia sana hotuba hiyo na kusema kwamba mwamba ndo huyu hapa. Hii ni VOT Media. Una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho jamaa amekizungumza? Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.